Wakati nimepitia hizo athari za kutolinda brand yangu na nikafungiwa kwa kipindi kama cha miezi, ilikuwa miezi 7, miezi 7 8 mama, miezi 6 alinifungia kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo nilikuwa kama mnyonge, kwa sababu nilikuwa siwezi kujishirikisha kwenye kazi ambayo naipenda, nikawa siwezi kufanya kitu chochote ambacho kinahusu sanaa, so nikajikuta kwamba na lose kuliko kugain. Lakini yote hiyo ilikuja kama ni athari ya kutoweza kuilinda brand yangu. Points za kutoweza kulinda brand yako, vitu ambavyo mimi vilinifelisha, naweza kusema kitu cha kwanza, wrong company. Nikisema kwa sababu leo hii mimi nimesimama hapa ni kama na testify, nafanya testimony, nafanya confession. These are my confessions. Wrong company. Ukiwa unajiassociate na wrong company, hauwezi endelea hata siku moja. Ukiwa unajiassociate na watu ambao hawakupi chochote cha ziada zaidi, wao kila siku wanazidi kukunyonya, basi mwisho wako hauwezi kuwa mzuri. Ukiwa unajiassociate na watu ambao wewe ndio unakuwa ni kama sehemu yao ya kuja ku pull out something kila siku, wao ndio wanafaidi, wao ndio wanapata something out of you, wewe unabaki pale pale, huwezi kuendelea hata siku moja. Kwa hiyo that was my number one wrongdoing. Nilikuwa najiassociate na wrong company. Na nashukuru Mungu kwa uangalizi wa bodi ya filamu na ndugu zangu pamoja na watu wangu wa karibu, nimeweza kujitoa huko kwenye wrong company. Mimi siku hizi unioni na watu ovyo ovyo, siwezi. Bora nikae peke yangu kuliko kujiassociate na watu ambaye naona hawana faida kwangu. Sijui unanielewa. Kitu kingine ambacho kinahitajika kwenye branding kwa msanii, kama unajiona, kwa sababu mimi naweza kusema kwamba kwa muda mrefu sana nimetumia kujibrand. Nimetumia muda kama miaka 3, 4. Lakini kwa miaka yote hiyo nilikuwa na wrong management. Wrong management, ukiwa una management ambayo leo wewe kama msanii umeshakuwa brand, hupati management wa kuweza kukumanage kwenda hapa na pale, kukuombea kazi, kukupelekea proposal kwenye makampuni makubwa, kufanya what they have to do, kila mtu anajifanya yuko busy na mambo yake, then utaendelea kubaki hapo hapo. Kwa sababu ukiwa una right management, management ambayo uko nayo ndio inatakiwa kuhama from office to office, kupeleka proposals, kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya kama management. Mimi najuaga msanii kama msanii ukishakuwa brand, what you're supposed to do is just be there, kusmile, kuwa pretty, kama ni handsome kuwa handsome, uza kile ambacho unatakiwa kukiuza, na ndio maana halisi ya kujivunia kuwa brand. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kama una wrong management ambaye haiwezi kukufanyia hii kazi, then inabidi utafute watu ambaye unajua kabisa you can rely on. Kesho kesho kutwa unajua kuna fulani ambaye yuko nyuma yangu, hata kama ni ndugu, awe mama, awe dada, awe uncle, lakini unajua atakusimamia kazi zako vile ipasavyo, wakati wewe tayari umeshasimama kama brand, then you have a long way to go na una success huko mbele yako.